Arsenal leo wanacheza ugenini Vale Park, ikiwa ni uwanja wa nyumbani wa klabu ya Port Vale, klabu inayocheza kwenye ngazi ya tatu ya mfumo wa soka Uingereza, third tier kwenye daraja la kwanza League One. Mechi ya kombe la ligi za soka za Uingereza Carabao Cup, Arsenal dhidi ya Port Vale watacheza saa 4 usiku majira ya Afrika Mashariki, ikiwa ni saa 2 wakati wa Uingereza. Kocha wa Arsenal Mikel Arteta amesisitiza kuwa malengo yake kubwa ni kutoa ushindi dhidi ya Port Vale kwa kuwa ako na wachezaji bora sana na kikosi kipana na atampa nafasi kila mchezaji kulingana na anavyojituma. Mara ya mwisho timu hizi mbili kukutana kabla ya mechi ya leo ikiwa ni mwaka wa 1998 wakicheza sare ya 1-1 ikiwa ni mchuano wa FA Cup. Kwenye mechi 22 za hapo awali wameweza kukutana, Port Vale wameshinda mechi 4, kucheza sare ya mechi 5 na Arsenal kushinda 13. Ila rekodi bora ya Arsenal dhidi ya Port Vale haimubabaishi kocha Darren Moore wa Port Vale na yuko tayari kumrabisha Kepa, kipa wa Arsenal makali ya mshambulizi Devante Cole. Devante Cole akiwa ni mchezaji mwenye uraia pacha Uingereza na Jamaica. Kocha Mikel Arteta akizungumzia sasisho la majeraha injury update kabla ya mechi yake dhidi ya Port Vale amefutilia mbali kuwepo kwa mchezaji wa pembezoni Noni Madueke. Madueke alipata jeraha Arsenal ikicheza dhidi ya Manchester City kwenye mechi ya EPL na uchunguzi wa skani utafanyika wiki ijayo kujua kiwango cha jeraha. Naye nahodha Martin Odegaard anakaribia urejeo wake kwa kikosi kwa kuwa tayari anashirikishwa kwenye mazoezi ya mechi na kikosi. Arteta amekiri pia kufanya mabadiliko kwenye lineup dhidi ya Port Vale kutokana na upana wa kikosi. Mlinda lango Kepa akianzishwa, mashabiki wakipigia upato mfumo wa 4-3-3. Kepa, Lewis Skelly, Hincapié, Mosquera, White, Merino, Nwaneri, Norgaard, Martinelli, Andries, Dowman. Hata hivyo, Arteta amezungumzia nia ya kumbadilishia Lewis Skelly nafasi ya kuchezea kutoka kwa mchezaji wa beki wa kushoto left back hadi mchezaji wa kiungo midfielder, naye Max Dowman kuhitaji muda zaidi ili kuweza kuunganishwa kwa timu ya kwanza ya Arsenal, na hili linafanikishwa kwa kumpa muda zaidi Max Dowman kwenye mechi za timu ya Arsenal ya wachezaji wasiozidi miaka 21. Swali ni je, mabadiliko yapi tunatarajia na utabiri wako ni upi? Hadi wakati mwingine, ni kuombe uweze kuniandikia wazo lako kwenye sehemu ya maoni. And kindly hit subscribe button, like and share.